Ujue Mwenyezi Mungu ni fundi sana, ndiyo maana binadamu wote amewaumba sawa. Nikiwaza hivi siku zote nasahau matatizo yote niliyonayo. Naamini hakika sisi sote tumeumbiwa kuishi vizuri na matatizo ni sehemu tu ya maisha yetu. Basi karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Leo wacha tufungue kurasa nikusimulie mkasa ambao utakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Kama upo safarini, basi nikutakie safari njema, ufike salama. Ilikuwa ni siku moja, kijana ambaye ana asili ya rangi nyeusi alienda katika benki kwa ajili ya kuweka pesa. Akamkuta mwanamke wa kizungu, akamwambia anahitaji kuweka pesa. Kiukweli zilikuwa ni pesa nyingi sana tena sana. Sasa yule mwanamke wa kizungu akamtizama jamaa na akamwambia, hizi pesa zote umezitoa wapi na unafanya shughuli gani? Hem, nipe kitambulisho chako. Jamaa bila shaka akatoa kitambulisho akamkabidhi yule mwanamke kwamba kitambulisho changu hichi hapa. Yule mwanamke akakitizama kile kitambulisho akasema, hapana, nahitaji kitambulisho kingine niangalie kama wewe kweli hizi pesa ni zako. Basi yule mwanamke akasema, hapana, nahitaji kitambulisho kingine, ikiwezekana nahitaji pasipoti yako. Yule mteja akamuuliza mhudumu kwamba pasipoti na huduma ya kibenki vinahusiana vipi? Akasema, nahitaji kujua uraia wako, inawezekana wewe hizi pesa umeziiba ama sio pesa halali. Jamaa alikuwa very humble, akamwambia okay, unataka pasipoti yangu? Sijatembea na passport ila nina kitambulisho kingine cha shule kipindi ambacho nasoma. Akamkabidhi kitambulisho, kilikuwa ni kitambulisho cha chuo kikuu cha nchi hiyo, ni chuo ambacho kina hadhi ya kipekee sana. Akamwambia hapana, haiwezekani wewe ukasoma katika hichi chuo, nina imani hichi kitambulisho umefoji. Jamaa akasema usichokijua ni kama usiku wa giza na usio na tabia ya kumjaji mtu kwa muonekano wake. Yule mwanamke akasema hapana, siwezi nikaamini kwamba hizi pesa zote ni pesa zako. Ikabidi amuite mhudumu mwenzake na amwambie, tizama hichi kitambulisho, unakiona kiko sawa? Yule mtumishi mwenzake akitizama akasema, yeah, it's right, naona picha ni ya kwake na maelezo amejikamilisha. Akamwambia basi nenda. Lakini bado yule mhudumu akawa haamini kwamba zile pesa zote ni za kwake. Jamaa akajieleza kwamba mimi nina kampuni na hii kampuni ndo hizi pesa zote nazizungusha, kwa hiyo ukiniambia kwamba hizi pesa inawezekana sio zangu, unakuwa unakosea. Hizi pesa zote ni za kwangu na mimi hapa ni mteja wenu wa muda mrefu sana. Basi huyu kijana mweusi baada ya kuona huyu mhudumu hahitaji kumhudumia, akamwambia okay, nahitaji pesa zangu, nipe pesa zangu niondoke. Yule mwanamke akasema sikupi hizi pesa kwa sababu tayari nimehisi kwamba wewe inawezekana hizi pesa umeziiba, naita security. Basi huyu mwanamke akamwita mlinzi, njoo mlinzi. Mlinzi akafika pale akasimama, akasema nini shida ma'am? Yule mwanamke akamwambia huyu hapa nahisi ni jambazi, ana pesa nyingi sana na mimi nimemtilia wasiwasi na mashaka na yeye. Yule mlinzi pia alikuwa na asili ya weusi, akamwambia inawezekana pia pesa hizo zote ni za kwake na ni halali, kwa nini umemjaji kiharaka hivyo? Yule mwanamke akasema hapana, huyu simuamini. Basi baada ya hayo yote kutokea, ikambidi yule jamaa aanze kujieleza. Akaanza kujieleza kwamba jamani, hizi pesa ambazo mnaziona hapa ni za kwangu. Mimi kipindi ambacho nimegraduate ama kipindi ambacho nimehitimu chuo nilikosa ajira. Nilianza na kampuni ndogo tena ndogo sana. Baadaye kampuni hiyo ikageuka na kuwa kampuni kubwa ambayo inaendesha pesa nyingi sana kwa hapa mjini. Kwa hiyo ikitokea nimefeli katika transaction, huwa naenda katika mabenki kwa ajili ya kuingiza pesa na kuhamishia katika akaunti yangu ili transaction ziendelee kuwepo kama kawaida. Na hapa mimi ni mwenyeji sana, hii benki mimi ni mteja wao mkubwa tena mkubwa sana. Kwa hiyo kama leo hamniamini, basi nipeni pesa zangu mimi niondoke. Kama umenijaji umesema inawezekana mimi sijasoma na hichi kitambulisho cha chuo nimekiforge, umenikosea sana. Mimi na kampuni kubwa tena kubwa sana ambayo inafanya shughuli za kipesa. Sasa mlinzi baada ya kusikia hayo yote akawaza kitu kimoja kwamba kama huyu muamini na hapo kuna kampuni yao, basi piga simu moja kwa moja kwenye hiyo kampuni na uulize kama hizi pesa ambazo zinawekwa hapa zina uhalali ama je, nini ambacho kinaendelea. Kweli yule madam akaona hili wazo ni zuri, akapiga simu na akauliza kwamba kuna pesa zinawekwa na zingine zinatolewa hapa. Je, kampuni yenu ndo imeidhinisha pesa hizi zitolewe na ziwekwe?
Yule mwanamke akasema inawezekana kwa sababu bosi alisema atatoka kwa ajili ya kwenda kuweka pesa. Yule mwanamke akasema okay, kama ni hivyo basi niunganishe na huyo bosi wako nizungumze naye. Kweli kwenye laini ikiwa hewani, yule mwanamke ambaye yupo katika hiyo kampuni ya huyu jamaa aliyedharaulika akamuunganisha huyu mwanamke wa benki na bosi wake. Cha ajabu, simu ya bosi wake ndio ikawa inaita hapo hapo benki. Yule mwanamke ambaye yupo benki na anamdharau yule bosi akapigwa na mshangao mkubwa sana. Basi ikambidi akate simu, akasema ya, unanipigia simu ndo mimi hapa. Akakata simu, akakutwa na aibu kubwa tena kubwa sana. Wakiwa katika mazungumzo na mazungumzo yao yanaendelea, punde si punde akawa anaingia bosi wa ile benki. Cha ajabu, akamkumbatia jamaa, wakasalimiana vizuri sana, na yule mwanamke hakuamini kile ambacho anakiona. Ikabidi aulize kwamba bosi, nyie wawili mnafahamiana? Bosi wake alichomjibu ni kwamba ndiyo, tunafahamiana, na huyu amekuwa ni mteja wetu mkubwa sana katika benki yetu na ni mteja wa thamani. Katika wateja wetu 10, basi huyu yupo katika wale wateja watano wa muhimu ambao wanafanya miamala mikubwa kila siku katika benki yetu. Kwa hiyo huyu ni wa kupewa thamani kubwa sana. Jamaa akaulizwa kwamba kwani kuna tatizo lolote ambalo limetokea hapa? Jamaa ikabidi ajieleze kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa pesa, lakini huyu mwanamke amenidharau. Amesema mimi inawezekana ni mwizi na hizi pesa inawezekana za wizi. Basi yule mzee alipigwa na mshangao mkubwa sana kwamba huyu ni mteja wetu wa thamani sana, kwa nini umemjaji kwa muonekano wake? Yule mwanamke akasema, bosi, usinilaumu, hata wewe ukimtizama huyu hafanani kuwa na pesa zote hizo. Yule bosi alichokisema ni kwamba haitakiwi kumjaji mtu kwa muonekano wake. Ona sasa, huyu ni mteja wetu wa thamani sana tena sana, na sipo tayari tumpoteze. Ni bora tukupoteze wewe, huyu abaki. Basi bosi akamwomba msamaha sana yule jamaa na kumwambia kwamba naomba unisamehe, hichi kilichotokea hakitatokea tena, kwa sababu huyu mwanamke tunamfukuza kazi. Jihisi upo nyumbani katika benki hii, muda wowote njoo ubishe hodi na kuomba twende ofisini tukazungumze private. Kwa hichi ambacho kimetokea, naomba utusamehe sana tena sana. Basi kweli wakaenda ofisini kuzungumza huko, lakini huyu mwanamke alipoteza kazi kuanzia siku hiyo hiyo kwa sababu alimdharau mtu asiyemfahamu eti kwa sababu ya muonekano wake. Isitoshe kwa sababu alikuwa ni mweusi, akaamini kwamba huyu hivi alivyovaa na hizi pesa zote ambazo anazimiliki inawezekana ni za wizi. Basi baada ya kumdharau jamaa, tatizo likampata, akafukuzwa kazi na maisha mengine yakaendelea. Mimi na imani kupitia makala hii utapata funzo kubwa sana kwamba usijaji kitabu kwa muonekano wake wa kava la nje, jaji kitabu baada ya kukifunua na kusoma yaliyomo. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Nakupenda sana kila siku. Ukiendelea kuungana nasi, basi mambo mengi ya kipekee utayapata hapa hapa BONGOSTARMEDIA.